Kusema kama mtarajia mchezo gani, tunajua kama utakuwa mchezo mgumu. Tunacheza timu yenye iko kwenye top 4. Sasa ni timu yenyewe imeanza ligi vizuri, inaendelea vizuri, na tunajua kama wana washambuliaji wazuri pia, na sisi tumejiandaa kwenye mchezo mgumu wa aina tofauti kwenye mpira mirefu kwenye sana, lakini kwa hiyo yote mazingira gisi nimesema, mazingira yote tunapaswa kuwa ready kwenye kucheza vizuri na kutafuta hizo pointi tatu. Tunajua kama ni timu nzuri tunaenda kucheza nayo. Kuna mabadiliko yenye yamekuwa kwenye vipande vikosi vyote viwili. Sasa kwenye hiyo tunaamini kama tutakuwa na mchezo mzuri na Mungu akipenda tupate hizo pointi tatu. Dennis Kane na Yusuf Atmani wengariki kwenye list ya injuries. Wamefanya mazoezi mepesi pembeni. Tuna imani kama kwenye siku za mbele wata join timu na wakaanza mazoezi na wenzao.
Tunapaswa kuwa na mwendelezo mzuri katika michezo yetu ijayo ili kujiweka katika mazingira mazuri ya kutimiza malengo yetu. Tunapaswa kuwa na mwendelezo mzuri katika michezo ijayo ili kujiwekea katika mazingira mazuri ya kutimiza malengo yetu. Yanga haiwezekani kwa hivi sasa, naweza kusema hivyo, na namna ambavyo wanajipanga katika michezo mbalimbali na kwa namna ambavyo wanacheza katika michezo hiyo, unaona kabisa kwamba timu kuna kitu inakitafuta. Mchezo unaofuata wa Yanga utakuwa ni dhidi yao na kikosi cha Mbeya City na utachezwa katika uwanja Mkapa. Yanga anatarajia au wamejipanga kuweza kuibuka na ushindi katika mchezo huo, huku kikosi cha Mbeya City pia wakiweka wazi kwamba Yanga licha ya kuwa na kikosi bora pia wasitarajie kwamba mchezo utakuwa rahisi. Kutakuwa kuna ushindani kama kawaida, kwa sababu na wao pia wamejiandaa. Wanakaribu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge kwa kusubscribe kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV, na utapata taarifa zenye mwendelezo. Kila ambapo tutakuwa tunachapisha taarifa mpya, basi utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ndio hilo moja tu, mimi nikifahamu, mwingine akifahamu, taarifa zinasambaa, kila mmoja anakuwa anajua kitu gani ambacho kinaendelea. Tunakubaliana kwamba kwa hivi sasa timu la wananchi limekuwa kiboko, kwamba haliwezekani kwa sasa hivi na linafanya vizuri, kwa maana kwenye matokeo mbalimbali ambayo wanakuwa wanayapata kwenye michezo tofauti tofauti, kuna mabadiliko makubwa kulinganisha na misimu kadhaa hivi ambayo imepita, ndivyo. Sasa mchezo unaofuata wa Yanga utakuwa ni dhidi yao na kikosi cha Mbeya City, ambapo Yanga wanajiandaa na mchezo huo, na bahati nzuri utapigwa Dar es Salaam pale, kwa hiyo hawatosafiri. Yanga watakaribisha Mbeya City na mchezo huo ambao unatarajiwa kuweza kupigwa siku ya tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka huu 2022. Na ukitazama Yanga wapo katika nafasi ya kwanza sasa hivi, lakini Mbeya City wapo katika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama 22 na wameshuka pia michezo mara 13 na wanakuja lengo lao pia ni kuweza kupata alama tatu muhimu. Sasa kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo, malengo ya Yanga wanasema kwamba malengo yao ni kucheza michuano ya kimataifa kwa msimu ujao, na ili kuweza kupata hiyo nafasi katika michuano hiyo kimataifa, basi ni lazima wachezaji pamoja na kikosi waweze kuweza kupambana kwa ajili ya timu na kuweza kuisaidia timu kuweza kufikia katika malengo hayo. Na Yanga wanasema kwamba tunapaswa kuwa na mwendelezo mzuri katika michezo yetu ijayo ili kujiwekea katika mazingira mazuri ya kutimiza malengo yetu ambayo yatatimia kama tutapata na tutaendelea kupata ushindi kwenye michezo yetu.
Hicho ndicho ambacho wanakiamini ili wafikie kwenye malengo yao, basi wanahitaji kuweza kupata matokeo ya ushindi katika kila mchezo. Na Yanga wanasema kwa upande wa wachezaji na benchi la ufundi wamejipanga, tumejipanga vizuri kuweza kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo ya ushindi, lakini pia kwa upande wa uongozi na wenyewe wameendelea kuweza kutuunga mkono kwa kuweza kutupa motisha zaidi katika kila mchezo, na hii imeleta mabadiliko makubwa zaidi na kuwafanya wachezaji kuweza kupambana na kujituma zaidi kwa ajili ya kuweza kuipambania timu na kupata matokeo ya ushindi. Tunaomba mashabiki pia waendelee kuweza kujitokeza kwa wingi kuweza kutunga mkono na kuweza kutushangilia. Tutaendelea kuweza kuwapa matokeo mazuri zaidi kwa msimu huu. Ni kauli ambayo naweza kusema hii inaweza ikawa ni kauli nzito kwa mashabiki wa Yanga kutoka kwa wao wenyewe Yanga, lakini pia ukiangalia kwenye kama ni notebook, basi unaweza ukafungua notebook ya Yanga ukaona malengo ambayo wamejiwekea likiwemo la kuweza kutoa taji la ligi kuu, na akifanikiwa kufanya hivyo maana yake ni kwamba wanamaliza katika nafasi ya kwanza ambayo itawawezesha kuweza kucheza katika mashindano ya kimataifa ambayo msimu huu walitolewa mapema katika mashindano hayo. Kwa hiyo maandalizi sasa ndo yanaendelea sasa hivi, yaani wanavyocheza hivi kwenye michezo mbalimbali ya ligi kuu ndo maandalizi yenyewe ya kuweza kuhakikisha kwamba wanakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuweza kucheza mashindano ya kimataifa kwa msimu ujao mara baada ya huu kuweza kumalizika. Mbeya City na wenyewe wanasema kwamba wamejipanga na Yanga wasitarajie kwamba watapata matokeo kwa mteremko, watarajie kwamba kutakuwa kuna ushindani katika mchezo huo, na huu ni kwa mujibu wa kocha wa kikosi cha Mbeya City, na mzungumzia Mathias Lule ambaye ameitahadharisha pia Yanga kwamba isitarajie kuweza kupata mteremko katika mchezo huo wa ligi kuu. Kwa hiyo kazi, kazi na kazi inaendelea. Karibu sana, unasemaje kuhusiana na kikosi cha Yanga? Maoni yako ni muhimu sana, andike alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Wakati mwingine tena baadaye tena.
Kusema kama mtarajia mchezo gani, tunajua kama utakuwa mchezo mgumu. Tunacheza timu yenye iko kwenye top 4. Sasa ni timu yenyewe imeanza ligi vizuri, inaendelea vizuri, na tunajua kama wana washambuliaji wazuri pia, na sisi tumejiandaa kwenye mchezo mgumu wa aina tofauti kwenye mpira mirefu kwenye sana, lakini kwa hiyo yote mazingira gisi nimesema, mazingira yote tunapaswa kuwa ready kwenye kucheza vizuri na kutafuta hizo pointi tatu. Tunajua kama ni timu nzuri tunaenda kucheza nayo. Kuna mabadiliko yenye yamekuwa kwenye vipande vikosi vyote viwili. Sasa kwenye hiyo tunaamini kama tutakuwa na mchezo mzuri na Mungu akipenda tupate hizo pointi tatu. Dennis Kane na Yusuf Atmani wengariki kwenye list ya injuries. Wamefanya mazoezi mepesi pembeni. Tuna imani kama kwenye siku za mbele wata join timu wakaanza mazoezi na wenzao.